Sawa, Spuka, basi mbona leo umekaa kimya sana kwanza kabla hata sijaruhusu simu hapa.
Amna, nimeacha watu watoe madini. Baadhi ya vitu nimevielewa kwa sababu darasa linakuwa taratibu taratibu.
Ulikuwa huvijui.
Unajua darasa sio swala la siku moja ukaelewa.
Eh.
Kwa hiyo baadhi hata pia watu inabidi muda pia utumike kuinvest time ili mradi watu wapate kuelewa, kwa sababu sio swala rahisi, kwa sababu tumeona ni janga ambalo lipo kweli.
Mm. Mm. Mm.
Tamaduni watu wanaamini humo kwenye mila na tamaduni ambazo tumetokea. Obvious, kila mmoja anaamini hivyo. Hata mimi mwenyewe mazingira ya nyumbani yapo hivyo, naamini kwamba father ndo kila kitu.
Mm.
Akiongea baba ameongea, basi ndo mtu mwenye kauli ya mwisho, hakuna mtu yeyote anaweza kupandisha sauti hivyo.
Mm. Mm.
Ukiamka asubuhi
Akishika remote naye ndo kashika.
kashika akiweka yeye anachokipenda basi, yani ndo hivyo.
Eh.
Kwa hiyo ndo mifumo ambayo tumetokea.
Inabidi muangalie.
Kwa hiyo kubadilisha mfumo ambao kila mmoja huwa anaamini hivyo ni jambo ambalo linahitaji muda zaidi.
Mm. Mm.
Huenda ikawa sio kizazi chetu, kizazi cha baadaye zaidi, kwa sababu tumeona hata mashuleni kwa miaka hivi karibuni watu wameanza kufundishwa namna ambavyo mgawanyo wa kazi na vitu kama hivyo, namna ambavyo watu tunafanya vitu.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitu ni vipo kwanza kwa sababu vimeanza shuleni, nyumbani, yani unavikuta.
Mm.
Kwa hiyo lazima taratibu taratibu ili mradi uweze kubadilika. Sio swala la leo wala la kesho. Sie kikubwa ni inahitaji muda, na kama kuna watu wanakatisha tamaa basi waendelee kupambana, kwa sababu siku zote wakukatisha tamaa wapo Zari. Kwenye wape
Kuna wengine inabidi wafe kwanza. They need to die. Waisraeli walivyotoka Misri walikufa.
Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Mm.
Watu pia wale wakiolewa wanaacha kazi sahihi. Mimi bibi yangu kipindi cha kugombania uhuru enzi ya Nyerere walikuwa ni mama watano wakaachishwa baada ya babu kumuoa, akamwambia mimi sitaki hizo mambo kwenda kuzunguka. Enzi ya kina Bi Titi anazungumza hapo. Mimi bibi yangu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa enzi hizo.
Alikuwa muhanga.
Kipindi kabla Tanganyika haijapata uhuru.
Ma super women.
Mm.
Enzi hizo. Kwa hiyo hivi vitu navitambua vizuri.
Sasa yeye alikatazwa kwenda au
Mm.
Yeye alikatazwa baada ya kuolewa, akaambiwa mimi babu yangu kidogo alikuwa anajua alikuwa Mwinyi, unajua babu wa Kipwani, anambia mimi mke wangu nataka kuona nyumbani hapo anapika familia, maisha yaendelee.
Kwa hiyo hakwenda kwenye harakati.
Basi kaishi hapo.
Kama TV pale, Hisense ile pale basi.
Basi Bibi Titi aliwawakilisha. Bibi Titi alifanya vizuri ya.
Kwa hiyo ni vitu vipo kabisa.
Mm.
Kwa vipo kwenye kupingwa Zari, hiyo hata Yesu alituambia kwamba mtumwa hawi mkubwa kuliko bwana wake.
Mm.
Yaani kwamba mfanyakazi wewe leo hii huwezi kumpita bosi wako. Kwa hiyo alikuwa anatuandaa kwamba mtakapopeleka habari njema za kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo vya mila kandamizi kama hizi, mtakutana na upinzani.
Mm.
Kwa hiyo akasema mkumbuke kwamba nyinyi hamtakuwa mko bora zaidi kuliko mimi. Kama mimi wamenifanyia hivi, na nyie mtafanyiwa.
Mm.
Kwa hiyo that is normal. That is normal kabisa, it is okay.
Ni kawaida.
Lakini ni mbegu tunapanda, tunaamini kabisa. Kama yeye Yesu mwenyewe alianza na wanafunzi 12, leo dunia nzima Wakristo wako sijui wangapi.
Itaota. Mm.
Hii tunayozungumzia leo ya majukumu haya ya nyumbani sasa kuanza kuwa kawaida. Nafikiri wenzetu ambao wameendelea wamejifunza hicho kitu. Sasa hivi wao kushirikiana kazi hizi ni kitu cha kawaida.
Mm.
In fact wanafanya pati kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha na watoto wanashirikiana nao katika kuwalea, wakishirikiana kwenye zile kazi. Na kwa sababu pia mazingira yao ni magumu katika kupata wasaidizi, gharama za kule ni kubwa. Unajua huku kwetu bado kupata wasaidizi ni gharama ni ndogo, ndio maana tuna afford.
Mm. Mm.
Lakini labda mimi na mume wangu tungekuwa hatu afford kuweka wasaidizi, ndio tungekuwa tunashirikiana.
Mm.
Ndio tungekuwa tuna, lakini kwa kuwa tuna afford kuweka watu wanatusaidia, tunashirikiana kwenye majukumu mengine ya kutafuta uchumi.
Kwa hiyo Zari ukija kuna chef pale. Piga kitu kizito.
Ukija pale kuna shefu, kuna alafu yani tuna madaraja.
Kitu kizito.
Kuna professional, kuna smart, kuna traditional.
Mm.
Kwa hiyo uwezo wako unaweza ukawa na uwezo ukaweka yule professional.
Mi naomba nije Jumamosi kula.
Unajua pia wanaume hawa ni wajanja, hawasemi ukweli. Sio kwamba hawataki kula chakula kilichopikwa na wadada, ila wadada wengi hawajui kupika, na wao wanataka vyakula vitamu, kwa sababu mwanamke huwa anajiandaa kupika vizuri ili apate bwana.
Mm. Mm. Anajipanga eh.
Anajipanga. Kwa sababu
Promo la kupika.
Mm.
kauli za mila zetu ni kwamba we
Promo la kupika.
Mm.
mwanamke hujui kupika utaolewa na nani? Kwa hiyo unaolewa ili ukapike.
Eh, kweli kabisa.
Kwa hiyo mwanamke mpaka anafikia kuolewa maanake anajua kupika.
Mm.
Hiyo ndio
Ndiyo.
Lakini kama kumbukumbu zangu hazipo vizuri, hata sijui hata shuleni ndio tunafundishwa hizi mila na
kigezo namba 1.
Kupika hizi.
tamaduni. Yani kuna mgawanyo wa kimajukumu unajua. Yaani ukisoma shuleni kama si darasa la 4 si la 5 sikose, yani kitu kama hicho.
Sasa kaka, tuna theory mbili. Kuna wale wanaosema sisi binadamu tulitoka kwenye nani?
Kutoka kwenye nini?
Sokwe.
Sokwe.
Wasokwe.
Alafu kuna theory nyingine inasema kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Yes.
Wewe unaamini ipi?
Wewe kwako ni ipi?
Wewe ni sokwe?
Wewe unaamini ipi?
Yani
Wewe unaamini ipi?
Wewe sokwe?
yani hapo kuna kiroho na kishuleni.
Sasa wewe belief yako
Ipe.
Ndio umeulizwa.
utakapoishi katika mazingira ya dunia,
Mimi kwenye roho, kiroho nitaamini kwa sababu kila mmoja hizi vitu lazima aamini kwenye hizi pande mbili. Ama mmoja unaweza
pande
Sasa ndo
usiamini.
ni moja.
umeelewa shida yetu iko wapi? Umeelewa shida yetu iko wapi? Na ile elimu najua aliileta nani?
Lazima hizo zote. Ile elimu ni mzungu.
Aliileta nani?
Mzungu. Kwa hiyo mzungu amekwambia umetoka kwenye sokwe, akakuacha hapo, alafu yeye
Kwa hiyo tunasoma.
Yeye mwenyewe aamini kama ni sokwe.
Kwa hiyo sasa hivi vitu Zari nadhani hata kwenye mitaala yetu ya kielimu bado vinaendelea kusisitiza ya mambo. Kwa sababu tunaambiwa kwamba mwanaume ataenda, atainda, atafanyaje, mama atabaki nyumbani, atakamua maziwa, atapika, atafanya hivyo, atalea watoto.
Nani mwenye ng'ombe da bwana wewe?
sasa ndio
Mm.
Nani mwenye ng'ombe da?
tunachosema kwamba pamoja kwamba tulililia uhuru, tukapigania uhuru, tukaupata, kuna vitu ambavyo bado tunahitaji kuendelea kujikwamua, ikiwemo pamoja na mitaala hiyo tunayoongelea, na yenyewe inahitaji kushepiwa ili watu wapate maarifa sahihi, kwa sababu hiyo ndio inapelekea, pamoja na kwamba Afrika kama bara ndio bara ambalo Mungu amelibariki rasilimali za asili nyingi, lakini Afrika ndio bara maskini.
Mitaala
Why? Kwa sababu ya hizi fikra ambazo wamekuja kutupandikiza na kutuaminisha kwamba sisi tumetoka kwenye masoko, kwa hiyo hatuna uwezo wowote.
Wametu brainwash.
Lakini laiti tungekuwa tuna fikra za kwamba tumetoka kwenye sura na mfano wa Mungu aliyeumba kila tunachokiona kwenye dunia hii na mbingu, then tungekuwa aggressive kuweza kutumia rasilimali ambazo tumezikuta Afrika, tukifuata haki.
Mnabaki kuangalia nje tu.
Tunarudi pale kwenye maadili ambayo amezungumza, haki sio ufisadi, sio kunyakua vitu na kuvitumia na kujifaidisha binafsi.
Haki spiritual.
Maana yake hili bara ndio lingekuwa bara tajiri duniani linaloongoza kwa utajiri na rasilimali, na watu wake wangekuwa wana maendeleo makubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya hizi fikra za kikoloni ambazo bado tunazo, tumepata uhuru kama nchi tuna kama hivi, lakini kifikra bado tunahitaji uhuru.
Hamko huru, tuko huru kwenye pepa, lakini huku ni watumwa.
Huku bado tuna utumwa.
Kama vile wanawake wengi wa Tanzania tunasema wanawake wako huru, tunasema wanawake wanataka waendelewe
Lakini
Empowerment.
empowerment, lakini huku ndani wako jela.
Mm.
Kwa hiyo empowerment imebaki kwenye mwili na vitenge na
bado wako kule kule.
Mm.
sherehe nyingi na vikoba, lakini huku ndani wote ni wafungwa, ni
Lakini akilini bado
Mm.
watumwa. Kwa hiyo maana yake kuitoa, unajua tunazungumzia issue ya Misri. Hii story ni kubwa sana.
Mm.
Wa Misri Waisraeli walipotoka Misri, wakati wako katikati ya Kanaani kwenye jangwa, Mungu alipata nao tabu sana, wakaanza kulalamika, yani wakaanza almost kama sana wanamdhihaki Mungu kwamba Bwana, Bwana, pamoja na miujiza yote walioiona, umeona kama sasa hivi watu wanawapata huko sijui wapi, lakini wakasema Bwana, bora uturudishe wapi?
pamoja na miujiza yote ambayo walifanyiwa. Rudishe kule kule utumwani.
Utumwani. Yani walishindwa kucope na uhuru wa wakati ule wa kujifanyia vitu vyao. Yani ule utumwa ulikuwa umeingia mpaka kwenye mifupa na damu, kiasi ambacho unajua kila kitu unaambiwa.
Utegemezi.
Na ndio maana sisi baada ya kupata uhuru viwanda vilikufa, kwa sababu kila kitu tulikuwa tunaambiwa, hatukuwa nayo maarifa.
Kila kitu.
Sasa Mungu akaona hawa jamaa siwapeleke kokote, chinja chinja wote. Walikufa wote. Watu waliovuka ni kile kizazi kipya. Kwa hiyo maana yake sisi tunachokiongea hapa, inawezekana kizazi chetu hichi wachache wakabadilika
Mm.
Wachache sana watabadilika.
wakaelewa, lakini itabidi wengi wafe ili tupate sasa hao wanawake na wanaume ambao wana fikra mpya za kwamba sisi ni spirits, we are all equal. Kwa maneno ya Mungu, nyinyi Mungu alitengeneza kwa mfano wako, akawatengeneza mwanamke na mwanaume. Tuko tofauti kutokana na majukumu yetu, purposes, yani kusudi, lakini we are equal. Kwenye macho ya Mungu haoni mwanamke wala mwanaume. Mungu anatuona wote sawa.
Mm.
Katiba yetu, namshukuru Mungu, inasema hivyo hivyo kwamba wote ni sawa. Katiba yetu hii ya Tanzania, hii katiba yetu.
Lakini tukirudi kwenye mila tunaanza
Lakini kwenye mila tunaanza upumbavu tena. Oh, sijui nini, mimi chifu, sijui mimi nani.
mwanamke atabaki kwa,
Chifu wa wapi bwana? What is chief?
Jennifer Lopez anasema mimi nakubaliana na huyu dada. Mimi zamani nilimheshimu mume wangu sana, lakini pamoja na kumheshimu nilichovuna ni usaliti. Lakini kuanzia nitoe makucha yangu kwake afue nguo zake mwenyewe, nikiwa bizi apike, nina amani.
Ndio hivyo, lazima kujitambua.
Sawa, kwa kumalizia, Jesse, hivi mimi kabla
Lakini haimaanishi kwamba, yani unajua kuna vitu ambavyo watu wanashindwa. Ukisema sio kwamba alikuwa hamheshimu.
Wanavichukua far left.
Yani sio kwamba hizi hazihusiani na kuto kuheshimiana. Hakuna kitu kikubwa kama mimi na mume wangu tunavyoheshimiana, na mheshimu kwa anavyopenda, na mheshimu kwa maisha yake anayoyataka. Yaani mwisho wa siku yuko hapa duniani, una maisha. Yaani sitakiwi kwa kuwa wewe unanioa nibebe maisha yako nianze kuambia hiki sitaki.
Hiki nataka fanya hivi.
Unaanza kununa nuna.
Na yeye hakuna kitu kikubwa alichonipa mimi kama kunipa uhuru wa kuishi maisha ninayoyataka.
Hivi Joyce hamuonekanagi kama ni wapotoshaji?
Sasa hiyo ni respect ya hali ya juu sana.
Hamna watu wanawafuataga wanaona wapotoshaji.
Sasa tunarudi pale
Unajua mpotoshaji yoyote ni nani?
kwa nani?
Shetani.
Ila yani
Ndo nakwambia.
Sasa elewa na wewe, usilazimishe unachokitaka.
Unielewe?
mimi silazimishi,
Unajua mpotoshaji yoyote?
Upotoshaji
nimeuliza.
Ndo nakujibu.
Nimeuliza, mimi sijasema mimi nakitaka kwa sababu mimi nimewaelewa. Mimi mwenyewe kwenye huo mfumo wa kuishi sijui kumnyenyekea mtu nishai kuishi kwa sababu ya kutaka kitu. Nishai kuishi. Lakini sasa si unajua tunaishi katika majority tofauti kwamba mimi nitaelewa kwamba nyinyi leo mmekuja kunifungua masikio na kunitoa jela kuwa huru kwamba kumbe natakiwa kufanya hivi hivi hivi. Lakini mimi niko hapa naamini ambaye kuna wengine hapo wanaangalia wanasema, mbona kama
Kama nini?
wapotoshaji.
Sasa tunachopotosha ni nini? Kwa sababu ngoja, mkimwangalia Joyce muone kama ana furaha kwenye maisha yake.
Hazeeki.
Si ndoa zake za nyuma mnazijua au mzijui? Ndoa zake za nyuma mnazijua au mzijui?
sasa unaharibu.
Basi haribu. Tuongee vizuri kwanza hapa. So nataka kwa wapotoshaji. Mimi najua wengi labda wanijui. Wewe ukiniangalia mimi unanionaje?
Unaharibu. Sasa unaharibu.
Unaona mimi nina shida hapa duniani? Do I
Hapana.
Unaharibu.
look like I have a problem with anyone?
Unaharibu sasa, unaharibu.
Umeanza uzungu.
Sio uzungu. Unajua mtu ambaye anayepotosha au mwenye shida utamuona tu.
Unaharibu.
Sura imechoka, hana nuru, muoga, anaogopa. Mimi mtu yoyote anytime anataka debate na sisi aje hapa mbele. Ndio maana leo nimekuja na katiba, nimewachia tu Biblia. Let's talk.